Karibu katika sehemu ya 16 ya mafunzo ya mbwa pamoja na Kina. Katika video iliyopita tulianza kumvalisha mnyororo Kina, lakini Kina alikuwa anaung'ata sana mnyororo. Kwa hiyo zoezi letu linaendelea katika video yetu ya leo. Moja kwa moja tukikumbuka Kina amejifunza kukaa katikati ya miguu. Sasa katikati ya miguu ni fursa ya kufundisha mambo mengine mengi ikiwepo na kumvisha mnyororo. Kama hapo akikaa anatulia na anakuwa anajiamini ya kwamba hakuna kitu kibaya ambacho kinaweza kikamtokea, basi ni sehemu nzuri pia ya kumfundisha kumvalisha mnyororo na mambo mengi ambayo yatakuwa yakihusisha sanaa za kutembea. Kumbuka, kuvaa mnyororo ni moja kati ya kitu ambacho kinahusisha pia sanaa ya kutembea na kadhalika. Hapa nilikuwa ninajaribu kumuondolea umakini Kina, yani namuondolea focus. Ninachezea mnyororo, lakini akiupuuzia ndipo anapata zawadi.
Yes. Yes. Yes.
Kina ni mjanja sana. Ameshagundua ya kwamba mnyororo hauna thamani yoyote ile hata ukipiga kelele. Kwa hiyo anaendelea kunitazamia mimi. Basi na mimi nikaongeza upgrade, nikaanza kuvuta ule mkanda ambao upo katika shingo yake. Akitulia basi anapata zawadi. Maana yangu hapa ni kwamba tunavyoweka mnyororo shingoni ni lazima mkanda unakuwa unaguswa. Sasa tukimpa mazoea ya kugusa ule mkanda, basi itakuwa haina shida kabisa katika kumvalisha mnyororo. Ndio maana hapo ninagusa ule mkanda.
Yes. Ma. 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 Yes.
Pia Kina tulimfundisha kurudi nyuma, na neno la kurudi nyuma ni ma. Tumefanya kifupisho cha nyuma kuwa ma. Ndio maana nikisema ma, Kina anarudi nyuma. Lakini kumbuka lengo letu ni kumvalisha mnyororo katika shingo yake.
Yes. Go. Ma. Ma. Yes.
Basi niliendelea kucheza na Kina mpaka pale ambapo nilijua hapa yuko tayari kwa ajili ya kumvalisha mnyororo. Kwa hiyo hapa nikawa ndipo nilipofunga chaini katika shingo yake. Leo kidogo Kina ana mabadiliko, maana sehemu aliyokaa ni sehemu ambayo anajiamini sana, sehemu ya katikati ya miguu. Lakini kwa baadaye, kwa kutumia mnyororo, tutaona Kina anajifunza na mambo mengine mengi. Kwa hiyo baada ya kuridhika ya kwamba Kina hana wasiwasi mnyororo ukiwa katika shingo yake, basi nikaanza kuongeza movements, yani miondoko kidogo kidogo.
Ya mwisho hii. Ka. Yes.
Kwa hiyo baada ya kuridhika ya kwamba Kina leo amefanya vizuri, basi nikamwacha na uhuru wake.
Tumachia hapo.